Leo tuna tukio la mwanachama wetu ndugu Bi Queen Cuthbert Sendiga kuchukua fomu za kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla sijamkabidhi fomu, lazima nimuonyeshe fomu hizo ziko vipi ili aweze kuzifahamu. Unaweza ukamkabidhi fomu kwenye mfuko kumbe hazijaenea. Ndugu waandishi, hii mnayoona hapa ndiyo fomu ya ugombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya chama chetu. Yaani hii ukishajaza ndio unapata fursa ya wewe kuteuliwa kuwa mgombea wa chama ndani ya chama na mwisho wa siku kupeperusha bendera kwenda kupambana na vyama vingine vya siasa. Dokumenti ya pili ni fomu ya wadhamini 200, ambao hawa wadhamini 200 ni matakwa ya katiba ya chama na kanuni kwamba mgombea urais wa nafasi ya Muungano na Zanzibar atajuka atakuwa na wadhamini wasiopungua 200 kwenye fomu hii. Kwa hiyo hawa wadhamini 200 ndio wanampa ruhusa mgombea kuweza kupata nafasi ya kuteuliwa na chama katika mkutano mkuu. Dokumenti nyingine ni muongozo na taratibu za chama. Hii ndio inayoongoza uchaguzi wa chama chetu ndani ya chama kuhakikisha mgombea anatekeleza haya majukumu ambayo yamo katika muongozo wa chama katika uchaguzi huu. Dokumenti nyingine ni kanuni ya uchaguzi ndani ya chama. Uchaguzi una taratibu zake. Sasa hii kanuni ndiyo ambayo itamuongoza mgombea kufuata taratibu za chama kuhakikisha kwamba anajaza fomu kwa mujibu wa kanuni na anateuliwa kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo pia tunamkabidhi kanuni ya chama ili aweze kwenda kuisoma, aweze kujaza fomu kwa mujibu wa kanuni ya chama.